Donald Trump ameshinda uchaguzi wa urais nchini Marekani. Trump ameibuka mshindi dhidi ya mpinzani wake kutoka chama cha Democratic, Bi Kamala Harris. Bwana Trump amepata ushindi wa kishindo na wa kihistoria unaomrejesha tena katika ikulu ya White House, kama anavyoelezea Beldeen Waliaula.
Trump ambaye alishinda uchaguzi wa mwaka 2016 na kupoteza ule wa mwaka 2020 alichukua uongozi mbele ya Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombeaji wa chama cha Democrat zaidi ya siku 100 zilizopita. Kulingana na makadirio, Trump alishinda katika majimbo muhimu ya North Carolina, Georgia, Pennsylvania na Wisconsin, ambaye alimruhusu kupita kiwango cha chini cha kura 270 za uchaguzi ambazo zilimrejesha kwenye kiti cha urais. Trump amepata kura 279, hiyo ikiwa asilimia 51 ya kura zilizopigwa, huku Kamala Harris akipata kura 223 ikiwa ni asilimia 47 ya kura zilizopigwa. Mwenyekiti wa kampeni za Harris alitangaza mapema kwamba mgombeaji wa chama cha Democrat hatazungumza wakati kura zikiendelea kuhesabiwa.
We still have states that have not been called yet.
Bado kuna majimbo ambayo matokeo hayajatangazwa. Tutasubiri hadi kura zote zihesabiwe. Kwa hivyo naibu rais hatatoa tamko lolote hii leo, ila atazungumza hapo kesho. Atakuja hapo kesho kutuhutubia, si kutuhutubia wafuasi wake pekee, pia taifa kwa jumla.
But to address the nation.
Hapo awali Donald Trump aliwahutubia wafuasi wake na kusema kwamba ushindi wake ni wa ajabu na kihistoria. Akizungumza katika makao makuu ya kampeni zake eneo la West Palm Beach, Trump alisema atatekeleza ahadi zote alizowapa raia wa Marekani.
We're going to help our country heal.
Tutahakikisha taifa letu linapona. Taifa letu linahitaji usaidizi mkubwa. Tunaenda kufanya mabadiliko kwenye mipaka yetu. Tunaenda kufanya marekebisho katika kila kitu ndani ya taifa. Tumeandikisha historia kwa sababu za misingi. Tayari tumeshinda changamoto nyingi, na sasa ni wazi hakuna aliyedhani tutashinda, na ni wazi tumeandikisha historia katika siasa.
It is now clear that we've achieved the most incredible political.
Akiendelea na hotuba yake, Trump aliahidi kuwa hali itakuwa bora zaidi nchini humo.
Together we can truly make America great again for all.
Pamoja tunaweza fanya Marekani iwe bora zaidi kwa raia wote. Kwa hivyo nataka kuwaambia kuwa mmenipa heshima kubwa na nawashukuru sana, na sitakosa kutekeleza ahadi zangu. Marekani itakuwa kubwa, nzuri zaidi, tajiri na salama kushinda hapo awali. Mungu awabariki. Mungu aibariki Marekani. Asanteni sana.
Iwapo chama cha Republican kitakuwa na wingi wa viti kwenye bunge la chini na la seneti, basi ikulu ya White House itaweza kupitisha miswada inayoambatana na ajenda ya Trump. Mara ya mwisho kwa chama cha Republican kupata viti vingi kwenye bunge la seneti ilikuwa katika uchaguzi wa mwaka 2018.
America has
Marekani imetupa mamlaka yenye nguvu. Tuna wingi wa viti kwenye bunge la seneti. Hilo ni jambo nzuri, na wawakilishi wa seneti wanatokea majimbo tofauti, ikiwemo Montana, Nevada, Texas, Ohio, Michigan, Wisconsin na Pennsylvania. Wote wameshinda kupitia kauli mbiu ya MAGA inayosema sote tuifanye Marekani kuwa nzuri tena.
The MAGA movement, they helped so much.
Trump ndiye rais wa pili kuhudumu mihula miwili isiyofuatana baada ya Grover Cleveland katika karne ya 19. Trump anarejea katika ikulu ya White House ambayo aliondoka Januari mwaka 2021, muda mfupi baada ya wafuasi wake kuvamia Capitol Hill, siku ambayo ushindi wa Biden ulithibitishwa na akakataa kukubali kushindwa. Beldeen Waliaula, BBC.
Nam, tukisalia kwenye taarifa hiyo ambayo ni kuu kwa siku ya leo, sasa naungana moja kwa moja na mwandishi wa BBC Roda Odhiambo akiwa Marekani kufuatilia kwa kina kabisa uchaguzi huu kuanzia hatua ya kampeni mpaka ushindi wa Trump. Roda, habari yako na tuambie uko wapi hapo na hali ipoje?
Niko salama David, kwa sasa niko hapa DeKalb County katika jimbo la Georgia, Atlanta. Hapa ni mahali ambapo watu ambao wamehamia kutoka taifa mbalimbali bara Afrika wanaishi. Kwa wale niliweza kuzungumza na hao awali kabla siku ya kupiga kura, walikuwa wamesema kuwa kuna wale ambao walisema watapiga kura na wataweza kupiga kura Democrat, kwa sababu hapa mahali ambapo nipo inajulikana kama stronghold ya Democrat, lakini tukiangalia zile Takwimu ambazo zilitoka hapo jana wakati kura zilikuwa zinahesabika, sio watu wengi hapa walijitokeza kupiga kura kwa sababu hawafurahishwi na yale vitu ambazo zinaendelea hapa ndani ya Marekani, na pia tukiangalia vile vita katika Middle East na pia kule Sudan ambayo inasema inaathiri watu ambao wanajulikana kama Waislamu, na kwa sasa Marekani na jinsi inavyojihusisha, lakini watu hapa hawajafurahi. Kuna wale ambao wana furaha, kuna wale ambao hawana furaha, na wanasema Trump atakapokuwa rais mwaka ujao ataweza kuimarisha hali ya uchumi.
Naam, kama ulivyosema kwamba wengine wamefurahi, wengine hawajafurahi, lakini wale wafuasi wa chama cha Democratic wenyewe katika eneo hilo wamepokeaje matokeo hayo, Roda?
Kuna wale ambao pia wamefurahi kwa sababu wanasema kuwa waliweza tu kupiga kura kwa sababu ni hao watu wawili tu, yani Harris na Trump, ambao walikuwa wamejitokeza kwa watu sana ili iweze kusema kuwa hawa ndio watu wawili ambao mnafaa kuwapigia kura. Lakini kuna wale watu pia waliweza kupigia candidate mwingine ambaye anajulikana kama Jill Stein. Kile ambacho nimeweza kuona hapa na wale watu ambao nimezungumza nao, wale watu ambao pia walikuwa na pigia kura upande wa Democrats, wanasema kuwa Democrats pia ingawa waliweza kuwapigia kura hawajafurahishwa na zile sera ambazo Trump akiingia ataweza kuziweka, kama vile maneno ya migration, kuweza kuweka kuwa sera sugu ambazo itafanya kuwa vigumu watu kuweza kuhamia hapa Marekani na kuanzisha maisha yao. Na pia tukiangalia pia wanaweza kusema kuwa kwa upande wa Trump wameangalia ile kitu wanasema ni religious freedom, wataweza kuabudu pengine kwa upande wa Kristo au upande kwa Waislamu. Na pia maneno ya transgender pia imetokea sana, wakisema kuwa upande wa Democrats kile ambacho wanawania kabisa hawajafurahishwa nayo, wakiangalia kwa upande wa culture zao, wakizingatia maneno ya transgenders.
Naam. Sasa na kwa ulivyofuatilia Roda, eneo lililopo yalikuwa ni matarajio ya Marekani wengi kumwona Trump akirejea tena madarakani?
Ndio, tafadhali unaweza kurudia kidogo, sijaweza kupata vizuri.
Inasema hapo ulipo unafikiri matarajio ya Marekani wengi kwa namna ambavyo ulifuatilia, unadhani walikuwa wakitarajia Trump kurejea madarakani?
Kuna wale ambao walikuwa wametarajia ataweza kurudi, kwa sababu kile kitu ambacho pia kimejitokeza ni kwamba watu wengi pia hapa hawakuweza kupigia kura upande wa Democrats, ingawa hawa ni wale watu ambao wanajulikana kuwapigia Democrats kila wakati Marekani inakuwa na siku ya uchaguzi, kwa sababu wanasema yule ambaye alikuwa anawania kiti hicho ni mwanamke na hawakuweza kuamini kuwa Harris ataweza kutimiza zile sera ambazo anasema ataweza kutimiza endapo ataweza kuwania kiti hiki.
Okay. Naam.
Lakini kwa wale ambao kwa upande wa Democrats, Republicans wanasema hali ya uchumi imekuwa mbaya, vitu vimekuwa bei ghali, hawawezi kupata pia kuweza kumiliki nyumba, kulipa pia rent za nyumba.
Naam.
Anasema endapo wakati Trump atateuliwa mwaka ujao, wanaomba kuwa vitu zitakuwa sawa.
Sawa sawa. Roda Odhiambo, nikushukuru sana kwa muda wako na tutawasiliana tena wakati mwingine kwa ajili ya kutupasha wasikilizaji na wafuatiliaji wa BBC.